Kilichoondoka kimeondoka na hakitarudi kamwe. Nyamaza kulia, umstiri mama yako. Nyanyuka, twende ukamstiri mama yako.
Usifike msibani mwana, usikanyage kwenye kaya ya mauti. Jina lako limeandikwa gizani, usifike msibani mwana.
Ndugu yangu, leo safari hakuna.
Kwa nini safari hiyo hakuna?
Nimepita hapo njiani nimekutana na Bwana Sulu. Amesema Kingo amekufa na mama yake mzazi. Na ukizingatia siku anataka twende mjini.
Kwa hiyo unataka kuniambia mamake Kingo amefariki dunia, si ndio?
Amefariki.
Mbula rafiki yangu, mnajua mnaonekana ajabu sana katika hiki kijiji. Leo ni siku ya tatu sasa, inaenda ya nne. Mwili wa mamako bado hujazikwa. Ila kakako Kingo si yupo lakini.
Hapana rafiki yangu Kidawa, sio kwamba tunashindwa kufanya maamuzi ya kumzika mama. Mama aliacha usia kabla hajafariki kuwa mpaka kaka wa mjini afike ndio tufanye mazishi.
Kwa hiyo hizi taarifa yeye ndiye amenipa, na ukizingatia sisi tulikuwa na ratiba ya kuondoka, lakini mimi ninavyoona leo tusiende, acha tutumie kufa kufaana. Mimi nashika daftari kijiji kizima hiki tutapata chochote kitu. Au unasemaje jana?
Sema hiyo kama ina kitu ujue. Na sisi kwa sababu nauli zetu zilipelea hapa, unajua hiyo inaweza ikatusaidia. Alafu tunaweza tukapata hata vihela kidogo tukifika mjini tukapata cha kuanzia.
Wahenga alisema kufa kufaana. Mama yake amefariki, Bwana Sulu ndo anatoa taarifa, kanifikishia Bwana Kinjo. Bwana Kinjo mimi naenda pale msibani nachukua kidaftari kijijini, tunakusanya mwanangu, tunapeleka robo nyingine ya mfukoni, tunaenda safari zetu mjini, tunaenda Kibosi.
Basi sawa, tunaweza tukaenda, lakini sasa wewe unahisi kama hiyo inaweza kawa njia sahihi ya si kupata pesa kwa haraka na kuondoka hapa kijijini?
Mimi bila kuchelewa. Sisi ndo tuna uchungu na msiba. Twende ndugu yangu, turudi hivi.
Ah, kumbe
bwana.
Pole lakini. Basi rafiki yangu. Basi.
Usiku umenyamaza, majonzi yanabubujika, sauti za watu kilio hakikati, lakini kuna jamaa macho yake ni
Mama,
anaota majumba.
Nisamehe sana mamangu kwa haya maamuzi nitakayochukua. Mama, najua shida unayopata, najua mateso unayopata mamangu. Nisamehe sana mamangu.
Najua ni vigumu kuweza kukustiri mama yangu, lakini sina jinsi. Imenibidi mama yangu nikustiri mwenyewe. Imenibidi mama yangu nikustiri mwenyewe mama. Mama, najua unaona kuna kutakuwa na kuzalilisha mama yangu. Najua kama ungekuwepo hai mama, hayo tasingetokea. Mama, naomba unisamehe sana mama yangu. Naomba unisamehe. Sikuwahi kukuona hata siku moja mama. Sikuwahi kukuvunjia heshima ya aina yoyote mama. Sikuwahi kukugusa sehemu yoyote mama yangu. Lakini leo mama nakugusa. Leo mama nataka nikustiri mama. Naomba unisamehe mama yangu. Naomba uniwie radhi. Mama, najua unanisikia, lakini unashindwa kuongea mama.
Malizia pointi ya kaka pale afu utakumshika.
Mama, nimekaa muda wote namsubiria kaka aweze kufika, lakini kaka yangu amenisusia. Kaka amekususa. Safari yako haioni tena mama yangu. Safari yako haioni tena. Mama, acha nichukue maamuzi ya kustiri mama yangu.
Kingo mwanangu.
Naam mama.
Nilivyokuambia kwamba kamstiri mama yako sikumaanisha hivyo. Kwa sisi Waislamu yani haipendezi kabisa na haiswi. Ninachoomba mwanangu, niachie mimi, nitalishughulikia hili swala. Mwanangu.
Naam mama.
Mama yako amejikunja. Kwani tatizo nini? Tatizo liko wapi? Usinifiche. Mimi nione kama mama yako mzazi. Niambie kila kitu, usinifiche. Usinifiche kabisa, yani roho yako iwe safi, niambie kila kitu. Kuwa huru.
Mimi siwezi kukupa majibu sahihi kwa sababu muda mwingi kwenye chumba cha marehemu yuko dada Mbula. Maana yule ni mwanamke ndio anaingia sana na hata kulala analala yeye tokea kuondoka kwa mama. Kwa mimi sina majibu sahihi ya kukupa.
Hapana, usilie. Wewe mtoto wa kiume. Wewe ni mtoto wa kiume. Piga konde moyo wako, tutamstiri mamako.
Ah, sawa.
Kingo, unajua ni mwanaume ambaye alikuwa jasiri sana, lakini nimesikitishwa sana na maneno aliyoniambia Mbula kwamba umeshindwa kutoa uamuzi sahihi ya kuhusu mazishi ya mama yako. Ila Kingo, naomba ufanye maamuzi mkamstiri mama.
Kidawa, nashukuru sana kwa ukarimu wako na pia nashukuru kwa uwepo wako, kwa sababu wewe ndio umekuwa furaha ya dada yangu kuanzia mwanzo wa tatizo mpaka sasa tulipokuwepo. Lakini nikwambie kitu kimoja, sio kwamba sihitaji kumstiri mama ama sio kwamba sihitaji kumstiri mama yetu, isipokuwa tatizo lipo kwa shoga yako ama rafiki yako Mbula. Anang'ang'ania tusifanye mazishi mpaka kaka aliye mjini aweze kufika. Kidawa, na unafahamu fika, kidole kimoja kivunji chawa. Kidole changu cha pili ni kaka aliye mjini, lakini amenitelekeza peke yangu na kuniacha hivi mimi nahangaika, hata sijui nini nafanya.
Nakuonea huruma sana, ila pole.
Usiku umenyamaza, majonzi yanabubujika, sauti za watu, kilio hakikati, lakini kuna jamaa.
Ina maana tangu hii sekeseke sijamuona mjomba wenu. Anaye taarifa? Sinakuulizeni.
Mama, mimi kiukweli toka litokee hili tatizo akili yangu yote ipo kwa kaka wa mjini. Kwa kiufupi mimi sikumpa taarifa yoyote mjomba, na ajui kifo cha dada yake.
Na je, nikienda kumpa taarifa? Maana wewe si umeshindwa kwenda kumpa taarifa mjomba wako? Kama wewe uko karibu sana na mjomba wako, umeshindwa kwenda kumkimbilia mjomba wako kumwambia hii hali eh? Mnakaa na majukumu mazito na wakati mhusika yupo kweli? Sina kuuliza wewe mtoto wa kike. Sasa nasema hivi, ili swala mimi nitalibeba kama nilivyozungumza mwanzo. Mimi naenda kufikisha ujumbe kwa mjomba wenu. Najua yeye ni mkubwa na yeye ndio kila kitu. Atajua afanyeje. Atumsubiri ambaye alikopo mjini wala alikopo wapi. Tutataka sisi mwili tuende tukafanye tukaustiri. Na kama mna mambo yenu hayo ya kwenu kabisa, sasa mimi nilivalia njuga. Mnaleta mambo ya ajabu. Ya ajabu sana mnaleta. Eh? Maiti anaenda leo siku ya 4. Kweli mjomba wenu yuko hapa, taarifa hana. Wewe mtoto mbona wa ajabu sana?
Yako ni nini? Mazumuni yako ni nini? Wewe si ndio pamoja na mjomba wako? Mjomba wako ndio mkubwa wa kubeba haya matatizo. Mnamsubiri mtu wa mjini kweli? Yaani nilikuwa na mtu mwenye akili sana, kumbe poyoyo naye. Sasa mimi naenda kumwambia mjomba wenu. Hatuwezi tukakaa maiti siku 4 hapa. Mnataka kitongoji kinuke hichi? Tusiwe na amani? Kwa nini? Au kuna kitu hapa kipo chini ya kapeta tujui? Maka tusi tukalivalia njuga. Yakatukuta matatizo hapa.
Kaka, hata mjomba akifika hatuwezi kufanya maamuzi yoyote, maana mama ashaacha usia. Na kaka kwa mjini atakapofika ndo atafanya mazishi. Kwa hiyo hatuwezi kumzika mama mpaka kaka atakapofika. Nakuomba sana kakaangu, tutakuwa tunamkosea mama yangu.
Mbula mdogo wangu, kuna muda
Usiku umenyamaza,
jitahidi kuitumia akili yako
sauti za watu iliyo hakikati, lakini kuna jamaa.
kabla akili yako haija kutumia. Nimekaa kusikiliza upumbavu wako tokea siku hiyo. Ninakuja natukanika, naonekana mimi sina akili kwa sababu ya kwako wewe. Yaani tukae tumsubirie mtu ambaye hatujui ana mpango gani na sisi, hatujui ana uchungu gani na mama yake. Mbula, nishachoka kutukanika, nishachoka kusikiliza upumbavu wako. Mbula, mjomba akija, uamuzi wote atakaochukua, mimi niko pamoja na yeye, mimi niko pamoja na yeye kabisa. Yani tena sitaki kusikia lolote kuhusiana na kaka yako, sitaki kusikia lolote kuhusiana na kaka yako, mpumbavu mkubwa.
Usiku una siri nyingi na tamaa ya mali huzaa mauti. Sikiliza hadithi hii. Alianza kwa ndoto, maisha mazuri na pesa, akasahau huruma, akaingia njia za giza, akaambiwa utapata mali.
Mzee Tupe Tupe. Safari ya wapi tena?
Ah, naelekea zangu bondeni hapa, kuna kibostani changu kidogo nataka. Karibu.
Ah, shukrani.
Ah, naomba nikupe stuli basi.
Ah, hapana, hapana.
Eh?
Hapana, nimekuja mara moja.
Eh?
Kuna taarifa gani za hapa kijijini?
Ah, sina taarifa yote. Kuna mpya gani tena?
Dada yako hayupo duniani.
Ati?
Eh, dada yako hayupo duniani.
Dada amefariki?
Eh, na hapo zako wapo tu wako peke yao.
Usiku umenyamaza, majonzi yanabubujika, sauti za watu, kilio hakikati. Lakini kuna jamaa, macho yake ni baridi, anaota majumba kwa damu ya mzazi. Kijiji kinamjua na njaa ya haraka, mikono yake mitupu, mioyo yao inachemka. Anatafuta shauri, gizani anakutana na anayemcheka roho, anamwambia siri chafu. Usifike msibani mwana, msikanyage kwenye kaya ya mauti.
Jina lako limeandikwa gizani, usifike msibani mwana, usije, usije.
Mjomba.
Naam mjomba.
Hivi unaweza kuniambia kwamba tatizo ni nini? Dada yangu nasikia leo siku ya 5 tangu afariki. Mimi niko kijijini hapa hapa kama niko Arusha. Eh? Hata kunipigia simu. Eh? Shida nini?
Mjomba, unalizungumza ni kweli. Toka mama afe leo ni siku ya 5 sasa. Lakini tatizo sio mimi.
Tatizo sio wewe. Nani mwenye tatizo?
Tatizo ni binti yako Mbula.
Mjomba, unaniambia swala la Mbula? Mbula ni mtoto wa kike, usiniambie swala la Mbula. Wewe ndio mwanaume ambaye nakutegemea kufanya mambo haya. Unaacha mwili mpaka leo unaoza, unatoa harufu mbaya, alafu unaniambia Mbula. Mbula nini maana yake Mbula? Eh? Hivi nikae akili yangu mimi namsubiria Mbula? Mjomba, hivi uko sawa sawa kweli akili yako mjomba? Siwezi kuelewa mimi unaoniambia.
Mjomba, ukinilaumu mimi peke yangu unanikosea mjomba, ama unanionea. Nimeshakwambia tatizo sio mimi. Tatizo ni binti yako Mbula. Mbula anang'ang'ania kwamba tusitangaze msiba, tusizike msiba mpaka kaka aliye mjini hawezi kufika. Sasa mimi nafanya nini mjomba?
Nasema mpaka aziwe, mpaka afanye nini? Aje kaka aliye mjini? Kwani tunahitaji kuunganisha video sisi aje kutufundisha yeye? Eh? Sisi tunahitaji kumzika mtu. Unaniambia mpaka yuko wapi sasa? Naomba nikuulize wewe, yuko wapi yule kaka yenu mjini?
Mjomba, mimi nimempigia simu mara kibao, lakini ameshindwa kuokota simu yangu, ameshindwa kupokea simu yangu.
Naomba mpigie simu mbele yako nimsikie. Piga simu mbele yangu nimsikie.
Mjomba, mimi siwezi kumpigia tena. Mimi siwezi kunyanyua simu yangu kumpigia tena, kwa sababu nimempigia mara kibao anashindwa kupokea simu yangu. Labda umpigie wewe.
Huu ni upumbavu. Huu ni upumbavu ambao usiosemekana kabisa. Yaani unakaa tukae na mwili ndani tunamsubiri mtu kwa Dar es Salaam, yeye anafanya mambo yake. Inaingia akilini kweli? Eh?
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Usiku umenyamaza, majonzi yanabubujika, sauti za watu kilio.
Bi Maua.
Be.
Mimi nadhani nishukuru sana na nikuombee Mwenyezi Mungu kwamba uendelee kuwa na moyo huo. Ya, yote kwa yote niseme kwamba asante sana, na wewe nikuruhusu uende. Mimi bado naendelea kufuatilia hili jambo kwa umakini zaidi. Lolote litakalojiri basi nadhani kwamba sita sita kuja kukufahamisha.
Sawa, nashukuru mzee, tupo pamoja. Kwa lolote lile tupo pamoja.
Shukrani sana.
Kwa lolote lile tupo pamoja.
Haya.
Usifike msibani mwana, usikanyage kwenye kaya ya mauti. Jina lako limeandikwa gizani, usifike msibani.
Kina mjomba, naomba niwafahamishe kitu kimoja. Mwili huyo ndani, mimi ndo kaka wa marehemu. Na kama mimi ni kaka wa marehemu, ndio mwenye mamlaka ya kuuzika mwili huo. Sihitaji mtu mwingine yeyote ya kuniambia nini swala lake. Kwa hiyo ninachowaambia, nimeshatoka tayari huko. Nimeona na vijana, nimewapa kazi, nimewapa wanachimba kaburi sasa hivi. Na tayari sanda nimeipeleka pale msikitini. Nimekutana na wazee wenzangu pale wanashona sasa hivi. Kwa hiyo ninachowaambia, leo dada yangu ninakwenda kumhifadhi. Kama kuna mtu wa kutoka mjini, wa kutoka Dar es Salaam, huyo atakuja kuzika anayemjua yeye. Lakini ndugu yangu mimi anazikwa leo. Sijui mnaelewa vizuri, hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuzika dada yangu, ni mimi. Nasema mimi leo namzika dada yangu, na nasema hakuna mtu mwingine yeyote mwenye mamlaka ya kumzika dada yangu. Nasema leo namzika dada yangu mimi.
Naomba msinizike mpaka mwanangu atakapofika, na kama mtanizika basi mtakuwa mmenikosea sana. Msinizike, subirini mwanangu.